Dunia imeadhimisha siku ya vijana huku ujumbe mkuu ukiwa ni ushiriki wa vijana katika uamuzi juu ya masuala yanayowahusu. Vijana wenyewe wamesema bado hakuna uwanja mpana wa ushirikishwaji wa rika kutokana na dhana finyu kuwa wengi wao hawana upeo mkubwa wa kufanya uamuzi. Robo ya idadi ya watu duniani ni vijana, lakini bado uwepo wao haujatumika kikamilifu kuibadilisha dunia ambayo kwa asilimia kubwa imetawaliwa na majanga kama vita na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Taarifa kamili na Lilian Mtono.
Jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, vijana kutoka maeneo mbalimbali wanajumuika pamoja kuadhimisha siku hii kimataifa, ambapo shughuli mbalimbali zikiwa ni pamoja na burudani zinatawala siku hii. Alipozungumza kwa niaba ya Umoja wa Mataifa, mwakilishi toka UNFPA Dr. Nathalia amesema taasisi hiyo ina mikakati madhubuti ya kushirikisha vijana kwa kuwa inaamini uwezo wa vijana wa sasa katika kukabiliana na hali iliyopo sasa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, demokrasia na utandawazi. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kazi na Ajira Profesa Ole Gabriel Elisante aliyeiwakilisha serikali akazungumzia pamoja swala la ushiriki wa vijana kwenye uchaguzi mkuu na kushiriki kwenye mambo mbalimbali badala ya kusubiri kushirikishwa.
Vijana, mtumie haki yenu ya msingi ambayo mnayo, muhakikishe kuwa mnatumia haki yenu hiyo kupiga kura, kuchagua viongozi ambao mnawahitaji na mna hakika watailetea nchi yetu maendeleo. Wakati huo huo, tungependa haya yafanyike mkidumisha amani, upendo na utulivu katika nchi yetu. Rai yangu ni kwamba mchague viongozi ambao watakuwa na maslahi kwa ajili ya taifa letu. Mtambue kwamba kura yako na uchaguzi wako itaonyesha dira kwamba nchi hii au Tanzania hii iweje katika siku za usoni. Naamini kwamba vijana mnayo nafasi kubwa ya kuhakikisha tunu hizi za taifa zinalindwa.
Nilipozungumza na baadhi ya vijana waliofika kwenye maadhimisho haya kuhusu dhana ya ushirikishwaji na namna wanavyoiona, wakasema.
Ushirikishaji wa vijana katika tukio kama hili ni mkubwa sana, na pia yani wakiwa wanafanya hivi mara kwa mara wanawafanya vijana wainuke zaidi.
Iendelee kufanyika kwa mara kwa mara, kwamba vijana wote tunakuwa tunakutana wa shule tofauti tofauti, inatupa ile interconnection, tunakuwa tuna connect, tunapata marafiki wapya, connections zinakuwa kubwa, na pia maonyesho yanafanya vijana tuendelee entertainment nyingi tunaona leo.
Ni muhimu sana sisi vijana tukashirikishwa katika masuala haya ya serikali. Kwa nini ni muhimu? Ukija ukiangalia sasa hivi asilimia zaidi ya 60 ya idadi ya watu waliokuwepo hawa ni vijana. Hivyo usipowashirikisha katika masuala yanayohusiana na serikali, moja kwa moja hata mipango ambayo inapangwa haiwezi ikaendelea.
Baadhi ya maoni ya vijana kwa serikali ni pamoja na uwezeshwaji wa vijana kiuchumi, serikali kuweka udhibiti wa matumizi ya mitandao, kuwepo kwa huduma rafiki za afya kwa vijana na kutoa mafunzo na maendeleo ya ujuzi kwa vijana. Wilson Kibugu, Star TV, Dar es Salaam.